Crazy Rocket now available on PMBet.
Ingia katika midomo ya watu. Nakumbuka niliwahi kusikia kauli ya Jemedari Saidi akimzungumzia Che Malone ama akizungumzia safu ya backline ya upande wa Simba. Kuna goli Simba walifungwa, ulikuwa ni mchezo gani ule? Ulikuwa kimataifa. Akasema kwamba alisema kwamba ni vitu ambavyo hata ukimwangalia tunaisifu sana backline ya Young Africa kwamba iko bora zaidi, Bacca iko bora zaidi, lakini kuna makosa mengi ambayo Bacca anayafanya katika michezo hii ambayo sisi watu hatuangalii sana, hatukagui sana. Lakini makosa hayo akija akiyafanya katika michezo ya kimataifa ambayo inakuwa na marefa ambao wao wamesimama katika haki tuseme, ndio utakuta sasa unaanza kusema huyu beki labda mbovu ama beki ameanza kushuka kiwango, lakini kumbe ndo uhalisia wake, ni vitu ambavyo anavifanyaga mara nyingi sana katika michezo mbalimbali. Jambo hili limerudi kwa Che Malone ya kwamba Che Malone ambaye ameonekana katika mchezo dhidi ya Bravo amekuwa kama kikwazo na chanzo, makosa yake yameenda kupelekea Simba kaadhibiwa kiurahisi zaidi dakika za mwanzoni sana na Bravo, lakini watu wanazungumza kwamba Che Malone ameshuka, sio tuseme sio beki ambao usingine ukategemea Simba iko mikono salama ama goli la Simba linaweza likawa sehemu salama kupitia Che Malone Fondoh. Na taarifa zinasema viongozi wanamsubiri ashuke tu hapa nchini kutokea kule Angola. Hata kulikuwa na dalili za mkataba kuongezewa, maana unaishia msimu huu, zote zimekata mawasiliano, mazungumzo yaanze upya. Sistinho, kwa namna ambavyo umemtazama Che Malone, namna ambavyo mwenendo wake umekuwa katika klabu yake ya Simba, tunaona ni sawa kama ukimwadhibu Simba kiachana naye, ama pengine labda ni makosa tu ya kibinadamu kwako, unauona ubora zaidi juu yake?
Kwenye kumhukumu sijui watamhukumu vipi, lakini kwa nini wasubiri uongozi? Ni kazi ambayo inatakiwa ifanywe ndani ya timu, mtu anaambia ukweli. Ukiangalia anafanya makosa ambayo day in day out yanaigharimu Simba, yanafanya Simba iruhusu magoli kufungwa. Ukiangalia kwenye takwimu za siku hizi, mtu ambaye ni dhambi kubwa sana kupoteza pasi sasa hivi ni beki. Ukiangalia kwenye pass accuracy za sehemu yoyote za mashindano yoyote, sasa hivi mtu ambaye utakuta na accuracy ya zaidi ya asilimia 90 lazima awe beki. Ni kwa nini? Timu nyingi sana sasa hivi zinapenda sana kufanya build up kuanzia nyuma.
Ndio.
Kama beki atakosea, yani kwanza ni ngumu timu yake kupata goli kwa sababu si mipira mingi watakuwa wanapokonywa.
Ndio.
Lakini ni rahisi sana timu yake kufungwa goli. Yaani ni ngumu timu yake kufunga goli kwa sababu mipira itakuwa ifiki kwa viungo na washambuliaji. Lakini ni rahisi timu yake kufunga goli kwa sababu akipoteza yeye, kituo kinachofuata ni nyavuni kwao.
Ila Che Malone huyo huyo ndo goli la mwisho la Sfaxien, yeye ndo aliasisti pasi ndefu kutoka nyuma kumfikia Ateba akampa Jean Charles Ahoua, kama mnakumbuka.
Na kwenye mechi ya nyumbani pia, kwenye mechi dhidi ya Sfaxien pia alifungisha
Alifungisha, alichoma.
ya 2-1 ile.
Ah, okay. Ulikuwa unazungumzia kwamba ni
Yaani beki akikosea ni ngumu timu yake kupata magoli kwa sababu si atakuwa anapokonywa mipira.
Ndio.
Lakini ni rahisi sana timu yake kufunga goli kwa sababu kituo kinachofuata baada ya kukosea ni kwenye nyavu zake. Kwa hiyo kwa beki kufanya kosa kama lile ni dhambi kubwa sana. Na angalia makosa aliyoyafanya yote yamegharimu Simba. Kuna yale mengine ambayo hayajagharimu Simba, baada ya utakuta labda kakosea, Kamara ka clear, kakosea labda Hamza alikuwa amemkava vizuri, lakini angalia namna yale kati ya magoli Simba ameruhusu magoli 4 kama sikosei kwenye kombe la shirikisho hatua ya makundi.
Ndio. Hamza amekuwa karibu ya ndani ya michezo hatua ya makundi Okay.
Mawili kasababisha yeye. Kwa hiyo ukiangalia kuna mechi dhidi ya Coastal Union alikosea yeye. Kwa hiyo yani karibia kila kitu nikikiangalia ni kama kuna kitu kina room kwenye akili yangu.
Yeah.
Napata picha kwamba kwenye uwanja wa mazoezi Che Malone ni kama apate competition sahihi kwa sababu yupo kwenye ile comfort zone yake. Anaamini au akili yake inamwaminisha kwamba hata nikikosea nani atakuja kukava.
Karabo.
Mimi binafsi naamini kwa mabeki waliopo Simba kwa uwezo tukiondoa errors ambazo anazifanya, hakuna beki mwenye uwezo wa kupiga pasi kama Che Malone.
Ndio. Ndio.
Labda Hamza sasa hivi kidogo ndo anampa competition nzuri, lakini kwa uwezo ukiondoa masihara, ukiondoa kukosa umakini, hakuna beki anayemfikia Che Malone. Lakini angalia namna vitu anavyofanya. Ni kwa sababu gani? Hataki kufanya ku pull out of ile comfort zone. Yaani hataki kufanya zaidi ya kile anachokifanya kwa sababu nahisi kwenye uwanja wa mazoezi anakosa competition nzuri. Sasa mabeki wa backup yake ni nani? Ni huyo Chamou Karaboue, Kazi, si ndio?
Chamo Hussein Kazi.
Sasa Ukiangalia hao tu kwenda kucompete na Che Malone bado hawamfikii Che Malone. Sasa naamini namna sahihi sasa ya uongozi wa Simba kuweza kufanya kitu ni kuweza kumtafutia mshindani mzuri. Hicho ni cha kwanza. Mshindani mzuri na maana akilegeza, akichukua namba ndo kachukua mazima.
Yaani wasiachane naye, lakini wamtafutie mtu ambaye atamchallenge, atamfanya aongeze umakini zaidi ama
Sasa wakiachana naye watacheza wale washindani ambao ndo kashawazidi kwenye uwanja wa mazoezi, kina Kazi, kina Chamou Karaboue. Namna sahihi ya kumtreat mchezaji kama yule ni kumpa namba yule anayemzidi uwezo mazoezini au anayemkaribia uwezo mazoezini, ili akamprove kwamba mimi kukuweka benchi ni kitu rahisi sana. Kwa sababu yule sasa hivi akili yake ni kama isha relax, mimi hamna mtu ananiweka benchi, ndio maana anafanya vile. Na ukiangalia yeye sasa hivi ndo anaikosti sana Simba. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ana uwezo mkubwa sana, lakini zile errors na beki usipokuwa accurate, yani usipokuwa mfanisi kwenye vitu unavyovifanya, usipokuwa mfanisi kuzuia timu yako imefungwa, usipokuwa mfanisi na mpira timu yako imefungwa. Yaani kosa lolote la beki ni nyavu zinatikisika. Kwa hiyo naamini Simba kuna kitu wanaweza kakifanya wakamfanya Che Malone kuwa bora, au kama hatakuwa bora basi waachane naye, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni kosa ambalo linajirudia. Mbona afanye Hamza? Anafanya yeye kila siku. Kwa hiyo naamini yupo kwenye chumba fulani ambacho hakuna kitu kinachomsumbua akili kwamba pale nisipocheza vizuri naweza nikawekwa bench.
Ni naweza nikapokonywa nafasi yangu.
Yes.
Lakini tunakumbuka dakika za mwisho za Henock Inonga, naye kulikuwa na changamoto kama hizo. Juma, kama utakuwa unakumbuka vizuri, ni miongoni mwa beki ambaye alikuwa anafanya vizuri sana, ni miongoni mwa beki ambao Simba ikija eneo la nyuma upande wa golini wanakuwa na imani kubwa zaidi kutokana na uwepo wake pale ambapo anakuwa na kikosi cha Simba. Lakini tukaja tukawa tunaona changamoto kama hizo kwa upande wake, anachoma sana. Malalamiko yakawa mengi sana. Kwa sasa hivi ambavyo tunamwangaza Che Malone Fondoh, namna ambavyo na yeye anaingia kama kwenye mwenendo wa Henock Inonga, tunaona kile ambacho amekifanya Inonga ndo anakuja kukifanya Che Malone.
Kitabia kama wanaanza kuendana kwa sababu yalikuwa yanazungumzwa mengi pia. Unajua hata hapa baada ya msimu kuweza kumalizika pia zilikuwa zinatajwa stori nyingi sana za Che Malone Fondoh kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini uongozi ulihakikisha kwamba una push ili mchezaji aweze kusalia kwenye upande wa kikosi, lakini sijajua ni kipi ambacho kinachoendelea chini ya kapeti.
Yeah.
Aidha ni mchezaji mwenyewe ameamua kuwa ana kiwango duni kama hivyo, ama kuna kingine ambacho kipo ambacho sisi hatukijui, lakini nadhani jibu sahihi anaweza akaa nalo Fadlu pamoja na uongozi wa klabu ya Simba kwa namna ambavyo mchezaji wao amekuwa anaonyesha performance ya design hii. Lakini alitoka magoli kama kuna siku unakumbuka pia kwenye mechi dhidi ya Coastal Union alimzungumza Musa Pinpin Camara. Kila mmoja alireact kwa namna ambavyo kiongozi mkubwa kama Magoli kuweza kumzungumza mchezaji haswa kwenye upande wa mitandao ya kijamii. Lakini mchezaji nadhani kuna kitu ambacho alichoenda kwenda kukiakisi na akaona kwamba hii ni mistake ambayo aliifanya na hatakiwi pia kuweza kufanyaje, kuweza kuruhusu mistake kama hiyo.
Kuirudia.
Kwa hiyo kwa sasa Che Malone Fondoh ndo amekuwa ni sehemu ya tatizo kwenye upande wa klabu ya Simba, na kama hawatakuwa makini inawezekana ikawa ni athari kubwa sana. What if mchezaji anafanya mistake, mnaenda kupoteza mechi na mechi hiyo pengine ikaisha kwa goli 1 tu kwa 0. Ina maana lawama zote zinabaki kuwa kwa upande wa nani? Kwa upande wa mchezaji. Sehemu pekee ambayo mchezaji hutakiwi kuwa na makosa mengi zaidi ni kwenye eneo la katikati mwa uwanja na kwenye eneo la ulinzi, si ndio? Hizi ni sehemu ambazo makocha wengi huwa hataki mchezaji afanye mistake nyingi. Kwanza amekuwa na overconfidence kubwa, kitu ambacho nadhani kinapelekea kuanza kuona matatizo ambayo kwake amekuwa akijitokeza mara kwa mara, na hii imekuwa ni msimu huu. Che Malone wa msimu uliopita kila mmoja alikuwa anatamani zaidi kumuona akiendelea kuweza kufanyaje, kuweza kuanza kucheza kwenye upande wa kikosi cha Simba. Kama si utimamu wa Abdulrazak Hamza kwenye upande wa kikosi cha Simba, nadhani mistake za Che Malone Fondoh zingekuwa ni nyingi zaidi kuliko hizi mbili ambazo tumeziona kwenye upande wa siku ya hivi karibuni.
Ndio.
Mimi naamini kwenye akili ya Fadlu sasa hivi akiambiwa arudi kwenye dirisha la usajili, Fadlu achana na viongozi, ni ngumu sana kupropose jina la mtu kama Che Malone, mtu ambaye anapoteza pasi, kwa sababu Fadlu yeye anaamini mi ili timu yangu icheze kwenye ideas ninazozihitaji mimi ni lazima kwanza itoke nyuma. Sasa kwenye kutoka nyuma, kama hana beki ambaye yupo comfortable na mpira, beki ambaye anaweza kujenga mashambulizi kuanzia nyuma, akiwa under pressure anapoteza mipira kama Che Malone, ni ngumu sana kuendelea kubaki naye. Ana kiwango kikubwa, lakini kuwa kwake kwenye ile comfort zone, yani hataki kutoka nje ile comfort zone kufanya vizuri, kunampa shida. Sasa namna nzuri ya Fadlu kuweza kumfanya Che Malone kuwa bora au kupata mtu bora kwenye nafasi ile ni kuweza kumtafutia mshindani mzuri, wasajili beki mzuri zaidi ya Che Malone.
Sawa, huo ni upande wa Che Malone Fondoh, beki ya Simba Sports Club, ambayo yeye ameingia katika mjadala wa mashabiki pamoja na wadau wa soka kuhusiana na kiwango.